Ndugu zangu Waislamu, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo tutaangalia kwamba ni namna gani tunaukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa katika Shaabani 25, mwezi 25 Shaabani. Maana yake hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaabani, ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Shaabani. Hatutakutana tena na Ijumaa hii ila yaumi saa, hatutakutana nayo tena mpaka kiyama isimame. Hatutakutana nayo tena isipokuwa tutakutana na 2027 Allah akituwafikisha kufika huko. Wanawachuoni wanasema al-akilu huwa alladhi ya'rif sharafa zaman, mtu mwenye akili au watu wenye akili ni wale ambao wanafahamu utukufu wa masiku, wanafahamu utukufu ambaye mpaka sasa Shaabani imeanza Shaabani moja mpaka leo Shaabani 25, na mpaka iishe Shaabani yawezekana hujaweka hata azma walau upate siku moja ya Alhamisi au Jumatatu, basi tuachane na mwezi, basi walau Alhamisi moja ndani ya mwezi huu wa Shaabani ufunge kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Yawezekana kuna mmoja katika sisi hapa hajawahi funga mpaka anaingoja Ramadhani. Anasema Imam Hasan al-Basri, anasema an-nafsu katifli, yani nafsi ni sawa na kitoto, kitoto kidogo. Mtoto mdogo kinatakiwa kihengwe hengwe, kizuiwe ziwe. Ukimwacha mtoto afanye anavyotaka, maana yake sasa huyu mtoto utampoteza. Ukimwacha mtoto afanye kile anachokihitaji, anachokifikiria ndani ya nafsi yake afanye, basi utampoteza. Atataka akae katikati ya barabara, achukue makopo yake, endelee kucheza katikati ya barabara. Maana yake huyu mtoto hajahengwa hengwa, amepewa uhuru wote. Ndio nafsi. Imam Hasan al-Basri anasema an-nafsu katifl, maana yake nafsi ni sawa na mtoto mdogo. Sio kila anachokitaka mtoto anapewa. Anaweza akataka mpaka vitu mohali. Anajua kabisa baba hata baskeli hana, anakwambia baba, uninunulie ndege hii inayotembea angani. Atakwambia, maana yake ndiyo nafsi hii. Nafsi inatakiwa iongwe hongwe. Nafsi ni yenye kutaka, ni yenye kutaka na kutaka na kutaka. Kila kitu nafsi itataka, starehe yenyewe. Nafsi haitaki shida. Shida kufungafunga huku ni shida, nafsi haitaki shida hizo. Kuswaliswali huku ni shida, nafsi haitaki. Kukaa ukasoma Qur'ani ni shida, nafsi haitaki shida hizi. Yawezekana kuna mtu hata leo akishika mashafu akianza kusoma, nafsi inamletea, inamfunisha, anafunga mashafu, anakimbia, anakumbuka hata deni ambalo alishalisahau kwa sababu tu ameingia katika kheri. Nafsi inamkumbusha, bwana wewe chelewa hapa, utamkuta fulani kashaondoka pale, utapata hela yako. Basi pale pale mtu atafunga masahafu yake, atakimbia kwenda kuichukua hela, na yawezekana asiipate hiyo hela yenyewe, na fadhila za kuisoma Qur'an kazikosa. Ndio maana tukaambiwa an-nafsu katifli, ifike mahala nafsi inataka unaiambia sikupi, nafsi inataka unaiambia hapana, wewe nafsi utaniangamiza mimi. Tunaona kwa sababu watu hawajui umuhimu wa masiku. Masiku kama haya ndiyo masiku ambayo watu wanavunja jungu. Kuna siku zinaitwa vunja jungu, siku za mwisho kabisa za Shaabani. Maana yake kuvunja jungu, maana yake wanafanya madhambi kwa mara ya mwisho, ili wakiingia ndani ya Ramadhani wasiweze kufanya madhambi. Wanafanya madhambi kwa kuvunja jungu. Hawa hawajajua utukufu wa masiku haya.
Ikifika mahala tukayafanya haya, tutakuwa hatujajua utukufu wa mwezi huu. Huu mwezi ni mwezi wa maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukifeli kwenye maandalizi hapa ndani ya Ramadhani hutaweza. Hujajizoesha kutoa ndani ya Shaabani. Ukifika ndani ya Ramadhani, nafsi ndio hiyo katifl, haitaki shida hii nafsi. Kutoa ni shida, ni katika sehemu za shida, kwa sababu nafsi inatamani. Nafsi ni yenye kutaka iimiliki tu yenyewe. Ukitoa nafsi inauma, basi utajizuilia, nafsi itakupa sababu kibao. Hii hela unayoitoa hapa, si ungenunua kiroba cha mchele uweke ndani. Hii hela unayoitoa hapa, yawezekana imamu atakula hii hela. Basi nafsi itakukataza, utajizuilia. Muda huu ni muda wa kufanya ibada hasa. Jizoeshe kusali, jizoeshe kuamka usiku. Ikiingia Ramadhani, kama hukujizoesha mwezi Shaabani, Ramadhani utakuja na nguvu ya soda. Na tunaona Ramadhani 1 mpaka 10, alhamdulillah, yawezekana safu tatu msikitini watu wanasali tarawehe. Lakini tukiingia 10 la pili, yawezekana likawa ni safu 1.5 kwenye safu tatu, maana yake nusu kwa nusu wameshajitenga. Hapo hatusemi 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inapofika mwezi 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utawakuta wale wale wasaliji waliokuwa wakisali kabla ya Ramadhani, kabla ya Shaabani, kabla ya Rajab, hao ndio watakaobaki kwenye ile tarawehe. Ni kwa sababu watu hawakufanya maandalizi ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maandalizi hayafanywi ndani ya Ramadhani, maandalizi yanafanywa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake masiku haya tulionayo ndiyo masiku ya kuanza kupambana na hii nafsi. Inna nafsa la ammaratun bisu'i. Anasema siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, anazungumza nao, anawaambia atakum Ramadhan, unakujieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubaraka, mwezi wenye baraka nyingi, mwezi wa baraka. Anaendelea anasema faradha Allahu azza wa jalla, amekufaradhishieni Allah mtukufu ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, amekufaradhishieni siyam, funga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah amefaradhisha kufunga, na ni faradhi isiyopatikana mwezi mwingine wowote isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ukipita mwezi wa Ramadhani hakuna namna. Wangapi leo tunasingizia tuna vidonda vya tumbo na wala hatuna vidonda vya tumbo? Wangapi leo tunajipa dharura kadha wa kadha wa kadha ili tusifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hiyo Allah anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faradha alaikum siyam, amefaradhisha ndani ya mwezi huo funga. Anaendelea anasema, taftahu fihi abwaba samaa, hufunguliwa milango ya pepo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hufunguliwa milango ya mbingu na kuwa wazi. Anaendelea anasema, watughliqu fihi abwab aljahim, pia milango ya moto hufungwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, milango ya moto huwa inafungwa. Anaendelea anasema, watughallu fihi mardatu shayatin, anasema Hufungwa minyororo, hufungwa mashayatini wote ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wangapi ndani ya Ramadhani wanaendelea na usheitani? Ndani ya mwezi huu wanaendelea na maasi. Watu wanakuja kusali tarawih, wewe unaaga nyumbani unakuja kusali tarawih na unaishia njiani, unaishia njiani, unaendelea na mambo mengine, jambo ambalo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mashayatini wamefungwa. Sasa kama wewe unayafanya haya, maana yake wewe ndio shetani mwenyewe. Hukufanya maandalizi ndani ya mwezi wa Shaaban, ndiyo maana ndani ya mwezi wa Ramadhani hauna athari. Ungepata athari kama ungelijiandaa kukutana na mwezi huu, lakini kwa sababu hukujiandaa, ndiyo maana hutaathirika. Anasema Mtume, lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi huo kuna, anasema Allah amejalia ndani ya huo mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna siku moja ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Watu wa hesabu wamepiga hesabu, wanasema miezi 1000 ni sawa na miaka karibia 80 na, yani usiku mmoja ukapambana ndani ya Ramadhani yote hii, usiku mmoja ukibahatika kuipata, yani ni bora, na fadhila unazozipata wewe ni bora kuliko na ambavyo ungekuwa mcha Mungu ndani ya miaka 83. Tumepitwa na Ramadhani ngapi? Tumefanya nini? Tumejiandaa vipi? Anaendelea Allah anasema, man hurima khairaha, mwenye kupata kheri za hii Ramadhani, faqad faza, atakuwa amefuzu. Tunataka nini? Tunataka nini watukufu wa Islamu? Hii ndiyo Shaabani, tuko mwishoni mwa Shaabani, ni muda wa kufanya maandalizi ya kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujiepushe na yale ambayo yatamchukiza Allah tabaraka wa taala kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukisema navunja jungu, ukavunja jungu halafu ukaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana yake wewe utakuwa unamwambia Allah, nafanya madhambi kwa makusudi na mara ya mwisho ili niingie mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unamthibitishia kwamba ukiisha mwezi wa Ramadhani nitaanzia hapa nilipoishia. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuepushe na hilo. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man daa qaula zur, ambaye hayuko tayari kuacha maneno ya uzushi, maneno ya hovyo, kuacha matendo maovu ndani ya mwezi huu wa Shaaban, yani hauko tayari kuyaacha. Yani yawezekana unafanya maandalizi, umeshanunua karata, unafanya maandalizi, umeshanunua keram, unafanya maandalizi, umeshanunua, umesha download magame mazuri, kwamba baada ya alasiri hapa ni muda ambao ili nipoteze poteze muda lazima niwe nafanya vitu hivi. Muda wa kukaa vijiweni, kununua vitu mbalimbali vya kujiliwaza, tunasema ni vya kujiliwaza. Mtume anasema mandaa kaula zur, ambaye hayuko tayari kuyaacha haya yote, wala amala bihi, na kuyafanyia kazi maneno ya uongo, maneno ya uzushi, matusi, mambo mbalimbali ya hovyo, hayuko tayari kuyaacha mtu huyu. Waljahal, na kuacha ujahil, ujinga, kukubali kufundishwa. Madarisi yako mengi, lakini maajabu ya kijambo linaloshangaza katika umma wa Kiislamu ndani ya Ramadhani, inafika mahala shekhe leo, kwa sababu tuna mambo ya media, watu wote wameondoka msikitini, shekhe anaongea na rekodi watu na media, hakuna yeyote ambaye yuko tayari kusikiliza maneno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashekhe mwisho wa siku wanakata tamaa, wanaona hakuna namna, bora na sisi tukaendelea na biashara na mambo mengine. Wewe ukiambiwa sema hilo linafahamika, linajulikana hilo. Kila kitu wewe unajua, hutaki kusoma, unataka uishi Uislamu wa mazoea. Sisi tumeanza kufunga kitambo. Wewe bana, wewe mwenyewe umeanza juzi, sisi kitambo tunafunga. Kwa hiyo usituelekeze mambo haya. Kwa hiyo Mtume anasema ambaye hayuko tayari kuachana na mambo hayo, anasema falaisa lillahi hajatan, Allah hana haja ayadau taamahu wa sharabahu, Allah hana haja ya wewe kuacha kwako kunywa kwako na kula kwako, maadamu hauko tayari kuyaacha haya, bora ule mchana tujue umekula mchana. Wewe unasengenya ndani ya Ramadhani, wewe unaiba ndani ya Ramadhani, na inawezekana unaiba, unamwibia Muislamu aliyefunga, na unajua wazi ameshasema Mtume, thalathu la turaddu da'watahum, watu watatu dua yao hairejei. Da'watul madhlum, miongoni mwa watu hao dua ya mwenye kudhulumiwa. Wal imamu al-adil, na kiongozi mwadilifu akiinua mikono imekula kwako. Lakini akamalizia akasema wadawatu saim, na dua ya mwenye kufunga hata yaftur, yani muda ule amefunga toka asubuhi mpaka ile muda wa futuru, dua yake maadamu amefunga ukweli wa kufunga, dua yake haina pazia. Usije ukajaribu kumdhulumu aliyefunga. Aliyefunga akinuinua mikono, si kwamba wengine wadhulumiwe, hapana. Mungu ameshasema kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua za watu watatu hazirejeshwi, hazirejeshwi, hazina pazia, zinakwenda direct kwa Allah na Allah huzijibu. Lakini katika hadithi nyingine Mtume anasema man sama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan wa ihtisaban ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allahu akbar. Anasema mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na yakini kwamba anafunga kwa ajili ya nini? Kuna watu wanafunga ili tuwaone wamefunga. Kuna watu wanafunga ili wawaridhishe watu wao nyumbani. Mimi nina mke na watoto nyumbani, sasa wakiniona na kula mchana itakuwaje? Ngoja nifunge, nifunge na mimi. Maana yake umefunga ili waridhike wao, hujafunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume anasema imanan wa ihtisaba ghafara Allahu min dhanbika ma taakhara wa ma, anasema ma taqaddama ma taakhara, Allah atakusamehe dhambi zako zote zilizotangulia na zijazo. Mwisho kabisa namaliza na hadithi Allah, hadithi al-Qudusi ambayo Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu. Allah katuita kwa unyenyekevu kweli kweli, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhlikuna bil-laili wan-nahar, yanakupiteni masiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiru li fastaghfiruni, basi niombeni msamaha. Ndio muda wa sisi kuomba msamaha kabla tena, haijalishi umri wako. Watoto wadogo, juzi tumemzika mtoto wa ndugu yetu hapa, miaka 22, kijana barobaro, hajaoa, hana familia. Vipi mimi na wewe tunajisahau? Watukufu wa Islamu, tumuombe Allah tabaraka wa taala tuwafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atusamehe madhambi yetu.